Mabedi. Hivi Peter, kwa mtazamo wako, nikianza na wewe, ujio wa kocha huyu aliyekuwa national team Malawi na sasa kajoin kama kocha msaidizi, unaamini anakwenda kuwa kocha msaidizi ama hauamini kama kuna maisha marefu ya Romain Folz? Tuanze na wewe, yaani maoni tu nataka uyatoe.
Naamini kwa sababu timu imempa nafasi ya kuwa second coach, ndio moja ya kitu ambacho napaswa kukiamini, kwa sababu timu imemtambulisha kama kocha msaidizi.
Ndio.
Lakini kwenye utendaji wa timu nilizungumza hapa awali, sio kila mwalimu anaweza kuwa ni mzuri kwenye kuanzisha material yake kwa wachezaji.
Ndio.
Inaweza ikawa ni sababu nyingine pia Young Africa kuboresha benchi lao la ufundi. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ambayo naweza nikaizungumza, lakini kwenye uhalisia ni kocha ambaye of course ni wale makocha ambao wanaita ma motivator.
Ndio.
Ni kocha ambaye pia anaweza kumotivate wachezaji. Kwa hiyo ni moja kati ya silaha kubwa ambayo ipo. Pengine Young Africa ameangalia vitu vingi sana kwa mwalimu huyu, sio tu kwenye kufundisha mpira, si ndio? Kuwafanya wachezaji wawe pamoja, kwa sababu kama mwalimu kwenye kambi hacheki na ananuna muda wote, utegemee maana yake mwalimu hawezi kuwasiliana na wachezaji vizuri.
Kwani unaamini minuno ya kocha Roman hananuna mpaka kwa wachezaji, hazungumzi chochote, hacheki?
Kaka, sio mimi nilisema, ni afisa habari.
Ndio. Inawezekana ile on camera hacheki, lakini off camera anacheka.
Wamesema kabisa hata kule huwa hacheki. Wametafuta kila mbinu kumchekesha, hacheki. Muda wote amenuna.
Kwa hiyo wanamtafuta mtu sahihi wa kuzungumza na kucheka na wachezaji ama?
Inawezekana. Unaweza, ndio maana nasema inawezekana kichwani mwake yuko smart sana kwenye formation na mbinu, lakini hazifiki kwa ufasaha kwa wachezaji.
Ndio.
Sasa mwalimu gani ambaye anaweza kuwa na uwezo huo wa kupeleka hivyo vitu kwa urahisi? Ndio maana wamemleta huyu Mabedi, kocha ambaye anaweza kusaidia kufanya hayo majukumu kwa ukubwa.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba pengine inaweza ikawa ni sababu hiyo, lakini kuwa head coach yeye sidhani, lakini head coach yupo.
Okay.
Yeah.
Kwa mtazamo wako Azim Ramsi, wewe unaamini nini kwa ujio wa kocha Patrick huyu Mabedi? Maanake tunaambiwa siku zote ukiona anapasha kipa basi pengine huenda anatoka kipa. Kama kocha alikuja na wasaidizi wake na wameanza kung'atuka, analetwa mwingine, inakuweje? Si ni kwamba labda pengine mawasiliano yamekuwa hafifu ndani ya club na hata ule uchangamfu, ucheshi na ukarimu umepotea tofauti na walivyokuja?
Nafikiri amekuja kuwa assistant coach, itabaki kuwa hivyo mpaka itakapotoka kauli nyingine, na kwa mazingira yalivyo simuoni kama anaweza akaa kocha mkuu wa Yanga, kwa sababu kama itatokea, kwa ninachokijua, kama itatokea Romain Folz akafurushwa pale ndani ya kikosi cha Yanga, bado Patrick Mabedi hawezi kuishika timu ya Young Africans kusimama kama kocha mkuu.
Ndio. Ndio. Bado atoshi.
Kitakachotokea anaweza akashika kama caretaker kama ambavyo aliwahi kufanya kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs mara mbili katika nyakati mbili tofauti. Lakini pia ujue unamzungumzia Patrick Mabedi, ukiacha kuitumikia ilikuwa ni Mbabane Swallows, ni Moroka ambako alikuwa ni head coach, lakini katika maisha yake yeye amehudumu kama assistant coach, ambako mara nyingi yeye huwa anazishika nafasi za makocha ambao wanakuwa wanafurushwa katika nafasi zao za ukocha mkuu katika vilabu mbalimbali ambavyo kapita, anakuwa caretaker.
Ndio. Anakuwa caretaker.
Kwa hiyo ni hiyo Malawi under 20 na timu ya taifa ya Malawi ambao kadumu ndani ya miaka miwili sasa hivi mpaka anakuja kupata changamoto mpya ya kujiunga na Africans. Kwa hiyo unaangalia kuna namna ambavyo bado hata yeye kwenye profile yake ajitoshelezi kuwa kocha mkuu wa Young Africans. Kwa hiyo bado imani yangu mimi inanituma Romain Folz atabaki kuwa kocha mkuu, Patrick Mabedi atakuwa kocha msaidizi kama ambavyo ametambulishwa, na itabaki kuwa hivyo. Na ikitokea, imani yangu inaniambia ikitokea kama matokeo hayatakuwa upande wa Yanga, kwa maana wanapoteza michezo yao wanaoicheza, kama ataondoka Romain Folz, Yanga wanaingia tena sokoni kwenda kumsaka kocha mwingine mpya na hatakuwa huyu Patrick Mabedi.
Ndio. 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 Na mimi labda niwaambie tu kitu ambacho nimekisikia sikia cha ndani kule kabisa ni kwamba siku nafukuta, si inasemekana hilo silipo lisemwalo, na kama alipo silaja.
Ndio.
Mchezo wa Young Africa dhidi ya Silver Strikers ya kule Malawi huenda ndio ukawa mchezo wa mwisho wa kocha Romain Folz, na huenda mkono wa Baba Jeni sasa rasmi ndio ukamuhusu.
Ndio.
Sasa hii inatokana na jinsi ambavyo timu itaperform, na inasemekana Yanga hawatuangalia matokeo, wataanza kuangalia performance mpaka matokeo kwa ujumla, kwa sababu unaweza ukashinda Lakini pira likawa papatu. Ila ushindi umepata. Unajua kuna wakati mwalimu anabebwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yaani kwamba mwalimu wetu sasa kazidiwa mbinu, mimi fulani lazima nitetee na ni nembo ya club. Kwa hiyo wataangalia performance, alafu wataangalia na matokeo. Kwa sababu hawaridhishwi na lile soka linalotandazwa pale. Kwa hiyo mchezo huu huenda ukawa ni mchezo
Hawaridhishwi na soka lakini unapenda matokeo.
Matokeo huwa yanazima kila kitu. Imagine huyu kocha Romain Folz anapigiwa kelele lakini timu inapata matokeo. Sasa jumlisha, angekuwa hapati matokeo na pira ili ili angekuwepo paka leo.
Unajua kuna kitu kimoja amekizungumza Ramsey, lakini kama kuna mtu hajakifuatilia
Ndio. Ndio.
anaweza akawa amechelewa kukosa kitu.
Ndio.
Unajua Young Africa ilifika kwenye climax, kwenye kilele cha mafanikio.
Yes.
Sasa hizi zengwe zengwe ambazo zinaendelea hapa katikati ndio anguko lenyewe la timu. Yes.
Yaani hili ndio anguko, yani ndio Yanga chali.
Ndio anguko la timu. Ndio anguko la timu.
Yaani kwamba kivipi kwa msimu huu?
Yaani ndio timu na drop hapo. Ndivyo inavyokuwa kwenye football. Yaani unafikia level utaenda sawa. Zile wanaita nini zile graph zile, si ndio?
Yes,
Utapanda utafika kileleni. Kisha kuhimili kileleni muda wote, unahitaji kuona msuli mkubwa.
ndio. Kwa hiyo kumbe kaka, kukaa kileleni kazi.
Kaka, sio jambo dogo.
Kufika kileleni kazi.
Yaani kumaintain nafasi yako kama alivyokaa Al Ahly kwenye mpira wa Afrika kwa muda wote, unahitaji muda mwingi sana.
Yaani kukaa kwenye kilele. Kwa zile back to back mara 10.
Kwanza sio wote wanaofika kileleni kaka.
Wengine wanaishia njiani.
Sio wote. Na wanaofika ni mara moja moja na ni wachache sana.
Unaujua lakini ufalme na raha ya kufika kileleni.
Na ufahamu, na ndio maana wengi hawafiki.
Yanga kwani hawapo kwenye kilele?
Wameshafika, lakini sasa hivi wanatafuta kushuka chini.
Si wanaendelea, wanataka kuendelea.
Wanapambana kuweka ufalme wao pale juu, yani waendelee kukaa pale sababu ni patamu.
Yani zile back to back mara 10.
Wanatamani kuziendelea kukaa pale juu. Lakini sasa pashakuwa na patakuwa na mtikisiko.
Kilele kimekuwa kichungu.
Sio kichungu. Ila kila nguzo wanajaribu kuegemea, naona kama vile inatikisika sasa.
Mbao zimeoza.
Yani kila nguzo unaogusa inatikisika.
Mchwa wamekula mchwa.
Inatikisika. Sasa mwisho wa siku wanajaribu kulipea nguzo nyingine.
Ndio, ndio.
Sasa wakati wanalipea nguzo hii, nguzo nyingine bado ina shake tena kule.
Huenda management wameona kuna fundi anaweza akaripea nguzo zile, wakatoa zile wakabandika mpya.
Siku zote jengo linajengwa na mainjinia.
Ndio.
Majengo mazuri makubwa kuna mainjinia wanajenga.
Ndio.
Lakini unaweza kuwa engineer lakini huna mafundi wazuri.
Si ndio? Ndio. Sasa engineer aliyepo sasa hivi sikaongezwa engineer mwingine wajenge nguzo hizi.
Ndio maana kwambiaje, wameshafikia kwenye kilele cha mafanikio, lakini kwa sasa hivi zile nguzo zile zinatikisika.
Ndio. Basi yatosha.
Kwa hiyo ni ngumu sana kumaintain pale juu kwa muda. Take it from me.
Kwa sasa hivi chochote chaweza kutokea.
Na usishangae ikatokea chochote.
Na wasilie sasa na walimu kwamba tumefikia basi sasa.
Of course, yani hakuna kitu kinadumu milele kwenye peak, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lazima utengeneze then you drop. Tunaona Manchester City sasa hivi.
Kwani ndio ulikuwa nakuja wenzetu wanawezaje? Mbona kule Bayern tu, Bayern tu,
Lakini hiyo bani ni kwake tu pale pale kwa sababu pale ameshaweka misingi mikubwa sana, si ndio?
Ndio.
Unajua Makoa?